Wanaiona kwamba bado wanaweza kujituma wao wenyewe angalau wakaweza kukidhi maisha yao. Kwa hivyo wanahitaji tu msaada mdogo. Tuachane na masuala hayo. Nchi za Kenya na Uganda sasa zimeanza shughuli za kuweka upya vikingi vya kuashiria mpaka wa Kenya na Uganda katika eneo la Lokiriama na Lomokori katika kaunti ndogo ya Loima, kaunti ya Turkana. Shughuli hiyo inaongozwa na masorovea kutoka mataifa yote mawili, namna anavyoripoti mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutan akiwa Lomokori.
Shughuli ya kuweka upya vikingi vya kuashiria mpaka wa Kenya na Uganda katika eneo la Lokiriama na Lomokori inatarajiwa kukamilika baada ya wiki mbili.
So we must show a clear boundary.
Jamii kutoka mataifa yote mawili zitahusishwa katika shughuli yenyewe.
With the support of the local communities. We want the local communities to ensure that they participate in constructing the boundary pillar, that is reconstructing the boundary pillars, and also to the artisans will come from the local population, the cement, aggregate, including all the labor of cutting the line.
Wakoloni walioweka vikingi hivyo vya mpaka nyakati za kale hawakuwahusisha wanajamii na kusababisha wanajamii hawa kuviharibu mwaka 1962 wakidhani madini yanapatikana hapo.
Since it was constructed single-handedly by the colonialists, the local people never participated. So what happens is that these people, they went for it, trying to get the mercury or something that is underneath, believing that there is something underneath, but in reality there is nothing underneath.
Vilevile shughuli hiyo haitazuia utangamano wa kawaida wa jamii kutoka pande mbili za mpaka.
That boundary is not the hand of people to move. It is just for purposes of providing services. If there are Ugandans that are on this side and the boundary got them from here, it's okay. They will continue getting services from here, from Kenya. Also, those also that are also the other side, they will also continue getting services from the other side.
Hatutakuwa part and parcel of the team that initiates process of taking property or stealing cows from their neighbors. I think, and we've also ordered our elders that we are not going to be part and parcel of criminals who steal from the neighborhood.
Viongozi wa Turkana wamesema kuwa hatua hiyo itaimarisha biashara katika mataifa haya mawili jirani.
Even some locals will get employment, and these are the benefits that will accrue from this project.
Wakazi wanahimizwa kukumbatia shughuli hiyo.
Sometimes we have a team here which will be here for 15 days. They will now initiate the old boundary which was established in 1962, and we have agreed with the two communities, Ugandan people, Kenya people, each to give 10 to provide labor for that so that they own the project.
Kwa hivyo boda hii ambayo hii inakuja kuwekwa pillars haitazuia wewe kukaa vile umekuwa ama kuzuia mtu wa Karamojong kukuja huku. Kenya itaendelea na Tanzania, Uganda itaendelea. Kwa hivyo hiyo tu ni kuonyesha mwisho wa Uganda na mwisho wa Kenya ni wapi, kama vile kwako kila mtu umeweka fence kwako.
Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Lomokori mpakani pa Kenya na Uganda, mimi ni Mike Ekutan.
Mike Kutan huyo akiwa